Yes, bana, hii ni VOT Media Update na tuko na Majay ama Majoji, ni meneja wa msanii Fivara kutokea hapa hapa nyumbani Ruaha City Mwanza Mwanza. Leo ilikuwa inafanyika ni Fiva and Friends awamu ya sita. Na theme ya kipindi hiki ama awamu hii inafahamika kama Still Got Some Bars. So tuko na Majay, tukio limekamilika tayari na tunazungumza naye kuhusiana na Still Got Some Bars ni kitu gani haswa, lakini pia how does it feel kupiga step hii hapa ya sita ikiwa ni mwaka 2024 na tunaumaliza mwaka 2024 kuelekea 2025, ni road to 2025. Kwanza safari ilikuwaje kuanzia kwenye hatua ya kwanza mpaka hapa ambapo tumefika kwenye hatua hii ya sita kwenye tamasha la Fiva and Friends?
Kusema kweli safari sio rahisi, lakini ni rahisi, naweza nikasema hivyo. Tarehe 27 mwezi wa saba tulifanikiwa kuipanda mbegu ya Fiva and Friends na hatimaye leo hii tumeadhimisha awamu ya sita ambayo imeenda kwa Still Got Bars. Kwa hiyo naweza sema hivyo kwamba haikuwa rahisi, lakini ni rahisi. Ya watu wanaendelea kutupokea vizuri na tunaendelea kufanya kama hivi. Mmeona leo tumehitimisha awamu ya sita ambayo ni Still Got Bars, na mmeona kweli michano imefanyika kweli kweli, au sio?
Yeah, hongereni kwanza kwenye hilo, lakini pia changamoto gani ambazo mmeweza kukutana nazo hapo katikati mpaka kufikia hapa ambapo mmeweza kufikia? Umezungumza pia kwamba sio hatua ndogo eh. So ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo mpaka hapa ambapo mmeweza kufika?
Kusema kweli changamoto mpaka sasa hivi ni kwa stakeholders ambao ni wawekezaji. Ya wawekezaji mnakaribishwa mje kuwekeza kwenye tamasha letu ili tuweze kuonekana zaidi na tuendelee kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu mission na vision yetu ni kubwa zaidi, kuendelea kukua na kuonekana zaidi na kuwa kubwa kuanzia kimkoa, kitaifa, Afrika Mashariki, Afrika nzima mpaka dunia. Kwa hiyo changamoto tulionayo kubwa kwa sasa hivi ni kwa wawekezaji kusema kweli. Yes.
Vipi kwenye upande wa mafanikio, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavipoint kabisa kwa kuviona kwamba e bana, Fiva and Friends imefanikisha ABCD?
Fiva and Friends imefanikisha vitu vingi. Ni platform ambayo kusema kweli imefanya wasanii tofauti tofauti wameweza kuonekana na wasanii baadhi wameweza kupata wadau tofauti tofauti. Kusema kweli, kutokana na platform yetu watu wamepata management na watu wameonekana. Yeah, kwa hiyo tunashukuru kwa hilo pia. Yeah.
What next? Ni 2024 imefanyika hii hapa ya mwisho, tukikutana mwakani itakuwa ni 2025. Watu wategemee nini kwa mwaka ambao unafuata?
Yeah, kusema kweli 2025 gonna be massive. Tunakuja na utofauti, watu wategemee vitu tofauti tofauti vingi, kuanzia kwenye music performance, kuanzia kwenye stand up comedy, poetry, painting yenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi tofauti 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 vinakuja, na siwezi kusema hapa kwa sababu ni exclusive. Yeah.
Okay, e bana, ni Majay huyo umemsikiliza kupitia VOT Media na hii ni update. Thank you so much for your time. Don't forget to subscribe.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding, yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.